Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wa wilaya ya Karagwe pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo katika wilaya yetu, nitapenda kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuwashukuru pia kwa ushirikiano ambao tumekuwa tukifanya pamoja katika kuijenga na kuendeleza wilaya yetu. Ni wakati mwingine mwafaka, ni wakati umewadia kwa mwaka huu kupokea Mwenge wetu wa Uhuru 2024 tarehe 24 mwezi wa 9 2024 katika viwanja vya shule ya msingi Nyakahanga siku ya Jumanne saa 1 asubuhi. Kwa hiyo baada ya kupokea mwenge huo wa uhuru, tutakuwa na shughuli ya kuzindua mradi wetu wa kwanza pale kwenye madarasa na darasa la elimu ya watu wenye ulemavu. Baada ya hapo, mwenge wetu wa uhuru utaelekea katika eneo la Mrushaka kwa ajili ya kupata taarifa ya elimu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwezi wa 11. Baada ya hapo, mwenge utaelekea katika barabara ya lami Lukajange. Kutoka hapo, mwenge wetu wa uhuru utaelekea katika uzinduzi wa mradi wetu wa kiwanda na ghala la kuhifadhia kahawa katika kiwanda chetu cha KDCU. Baada ya mradi huu kukamilika, tutatoka pale tutaenda kwenye mradi wetu wa maji wa Mgurusi, na pale yatazindua mradi ule utawekewa utazinduliwa. Lakini tukitoka hapo tutaenda katika hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kuzindua vifaa vya matibabu katika jengo letu la ICU, na baadaye tutaenda kwenye mradi wa vijana wa Yes Group wanaotengeneza mbolea. Lakini tukimaliza hapo tutakuja katika uwanja wetu wa mkesha pale Kayanga stendi, ambapo pale tutafanya shughuli ya kufunga kongamano la vijana, na mkesha wetu wa mwenge utakuwa katika eneo hilo kwa siku ya tarehe 24 kuamkia tarehe 25, na siku ya 25 tutakabidhi wilaya ya Kyerwa. Naomba kutoa wito kwa wananchi wenzangu. Mwaka jana tulikuwa na vibe la kutosha na shamra shamra ya kutosha, tulijitokeza kila eneo kwa ajili ya kulaki mwenge wetu wa uhuru. Tunataka vibe la mwaka jana na maandalizi ya mwaka jana ni maradufu kwa mwaka huu. Lakini kubwa zaidi, tumeweka maeneo haya kimkakati, kila wananchi katika maeneo yao, pale kwenye eneo la barabara, kwenye eneo la KDCU, eneo la kutoa elimu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa pale Mrushaka stendi pale, alafu katika mradi ule wa shule za msingi tunataka wananchi wetu wajitokeze, na naomba nitoe wito kwa wananchi wa pale Mrushaka, vijana wangu wa bodaboda, mama lishe, wale kina mama wanauza ndizi pale kwenye kijiwe cha kahawa na wananchi wengine wote walio kwenye eneo lile, mjitokeze, vibe lenu sio la kitoto. Kwa hiyo tunawaomba sana mjitokeze pale, na tumepita pale, tumetesti mitambo juzi na mkuu wa mkoa, tumeona vibe la Mrushaka. Kwa hiyo tunaomba iwe maradufu kwenye eneo hilo. Lakini vile vile tunamwomba viongozi wetu katika maeneo hayo, waheshimiwa madiwani, viongozi wa vyama vya siasa washirikiane na wananchi wetu. Diwani wetu Machachari wa Bugene tunamsisitiza sana aongoze jahazi hilo, na wafanya biashara na watu wote wananchi wa pale eneo hilo wawepo asubuhi pale Nyakahanga shule ya msingi, lakini kwenye eneo lile na baadaye kwenye mkesha. Tunaamini kila mtu akitimiza wajibu wake, jambo letu litaenda vizuri sana na litakuwa kali kuliko. Natamani mwaka huu tuwe hatua kubwa zaidi, mara mbili na mara tatu na mara nne ya mwaka jana. Nawatakia maandalizi mema. Ni tarehe 24 mwezi wa 9 siku ya Jumanne pale Nyakahanga shule ya msingi, na baadaye mkesha na burudani mbalimbali. Tuna wasanii wakubwa kutoka mikoani watakuja hapa, tunao hapa ndani. Kwa hiyo burudani, njoo ujionee burudani. Viongozi mbalimbali tumewaalika, viongozi wa dini wote, wadau wote wa maendeleo watashiriki. Usikose na sio ya kukosa. Nawashukuru sana, karibuni sana.